Miezi mingine 7 iliyoko mbele yetu ni maombi ya leo. Maombi ya ni muhimu sana kuombea jambo moja ambalo linaweza likashika mambo yote. Sawa sawa, eh? Na kwanza tutaombea amani kwa familia yako, amani kwa kanisa lako, amani kwa taifa lako. Lakini lazima tuombe maombi yanayoendana na neno la Mungu. Neno la Mungu ni dawa. Kwa lugha ya Kiingereza, word of God is a medicine to heal, kuponya au tiba. Sawa sawa. Taifa hili, familia zetu zinataka amani, kama tulivyoombea utulivu wa moyo na Mungu atupe moyo safi, vivyo hivyo Mungu atupe amani kama neno lake linavyosema. Amani ni muhimu sana na ni msingi wa maisha ya kila mwanadamu na maendeleo yake na mafanikio yake. Kama una amani, huwezi kufanya chochote. Hata wanawake hawatungagi mimba kama wamejaa mkanganyiko au mfadhaiko au wamejaa migogoro. Ukiwa na mgogoro kwenye moyo wako, hauwezi kuwa na ufanisi kwenye moyo wako, na jambo lolote haliwezi kufanikiwa kama hakuna amani. Tunataka kuitamkia amani familia yako, kanisa lako na taifa lako. Amani ni msingi bora. Najua wengine hawataki, wanataka tuombee mapepo. Sisi hatuna mapepo. Sisi tuna Yesu, tuna Roho Mtakatifu. Tunataka kuombea mambo yaende vizuri. Ukiombea amani, uchumi wako utaboreshwa. Ukiombea amani, biashara yako itafanikiwa. Ukiombea amani, ndoa yako itapona. Ukiitakia amani Tanzania, machafuko ya kisiasa hayatainuka. Migogoro iliyopo kati ya wanasiasa na wanasiasa hayatakuwepo. Migogoro kati ya siasa na dini haitakuwepo. Migogoro kati ya dini na dini haitakuwepo. Kama mnakumbuka miaka ya nyuma, dini fulani iliinuka kutaka kuua Ukristo. Lakini leo waliweza? Sema hawataweza na hawawezi. Kwa sababu Ukristo hakuanzwa na makanisa yetu. Alianza mwenyewe Kristo kukataliwa, na alipokataliwa, kwa kuwa Mungu alikuwa amemfanya kuwa chombo cha kukataliwa ili waliokataliwa wote wakubalike, na tukapata kibali kutoka kwake, na leo duniani wanahubiri na wanalitaja jina lake, na ndio salama yao. Anaitwa Mfalme wa Amani. Leo tunataka kuombea familia yako iwe na amani, ndoa yako iwe na amani, watoto wako wawe na amani, wazazi na wana wao na watoto wao wawe na amani, taifa la Tanzania liwe na amani, kanisa letu liwe na amani, kanisa la Mungu liweze kuwa na amani, wapendane kama Yesu alivyoagiza, upendano wa ndugu na udumu. Hatuwezi kusema tunajenga nchi wakati tunajibomoa kwa maneno yetu makali yanayoweza kuleta machafuko. Na nisingependa kuona taifa letu linapata machafuko, migawanyiko isiyokuwa na sababu. Hakuna sababu ya kuparurana, hakuna sababu ya kusongamana na kusontana na kufyonzana na kusemana vibaya. Hiyo ni migogoro ambayo haileti tija na wala haiwezi kumpa Mungu utukufu. Tunataka kuona utukufu wa Mungu juu ya taifa letu likiatamiwa kwa amani. Kitabu cha Zaburi Sura ya 4 mstari wa 8. Zaburi sura ya 4 mstari wa 8. Katika amani nitajilaza na kupata usingizi mara, maana wewe Bwana peke yako ndiwe unijaliaye kukaa salama. In peace I will lie down and sleep. Bwana Yesu asifiwe. Mungu peke yake ndiye anayetufanya kuwa salama. Usalama hauletwi na majambia, mapanga, mikuki, risasi, mabomu. Pale hakuna amani. Ila vile ni vichocheo vya umwagaji damu. Taifa letu halitakiwi kumwaga damu ya mtu yeyote. Biblia inasema anayemwaga damu na ya kwake itamwagika, anayeua kwa upanga, upanga ule utamuua pia. Auaye kwa upanga atakufa kwa upanga. Hatutaki kuona mapanga juu ya taifa la Tanzania. Hatutaki kuona vita katika familia. Hatutaki kuona vita kwenye koo fulani. Hatutaki kuona vita vya makabila au vita vya kidini. Watu watulie. Na leo asubuhi nimewaambia watulie. Mdomo utawaponza, watulie. Watulie. Mwambie jirani yako tulia. Ameshaelewa eh? Katika Zaburi ya 29 mstari wa 11, baadaye tutaenda kuomba kupitia neno hili ili litusaidie kuiombea nchi yetu amani na taifa letu amani na familia zetu. Bwana atawapa watu wake nguvu, Bwana atawabarikia watu wake kwa amani. Unaona, katika amani tunajilaza na Bwana anatubariki kwa nini? Kwa amani. Kama hamna amani na mmeo inakuwaje? Chumba kinakalika, ugali unalika, kitanda kizuri unakilalia. Watu wanakimbiaga vitanda vyao, wanaenda kulala kwenye makochi. Hakuna amani. Biblia inasema hapana amani kwa wabaya, wamefanana na bahari iliyochafuka. Na wewe kama una amani, maana yake wewe ni mbaya. Na leo hatutaki kuona wabaya kanisani, hatutaki kuona wabaya kwenye familia, hatutaki kuona wabaya katika taifa, waliochafuka chafuka, wanaofanana na bahari. Nani aliwahi kufika pwani kule Dar es Salaam akaiona bahari inavyochafuka? Inaleta matakataka inayajaza pale pwani, baadaye inayasomba inayarudisha. Maji ya bahari hata siku moja haijawahi kutulia. Biblia mara nyingi inasema ni sawasawa na bahari iliyochafuka, na hatutaki kuona machafuko kwako, familia yako, ukoo wako, jamii yako na kanisa lako na taifa lako. Watulie. Yaani mimi nakwambia hivi, watatulizwa. Utashangaa wewe ulikuwa na vita na mwenzako vinaisha. Ulikuwa na mgogoro na jirani yako unaisha. Ulikuwa na mgogoro na mume wako unaisha. Na mnarudiana tena, mnaanza kubusiana. Oh. Hamjataka hilo. Mmependa eti? Amani ni tunu kubwa sana katika nchi yoyote. Kwa mtu, kama jana tulivyoombea Utulivu, amani pia. Mnatulia, amani inafanya nafasi, inashika nafasi. Katika kitabu cha Zaburi 122 mstari wa 7, neno la Bwana linasema, amani na ikae ndani ya kuta zako na kufanikiwa ndani ya majumba yako. Kumbe amani inatangulia, alafu mafanikio yanafuata. Hamjaelewa bado. Amani na ikae katika kuta zako na kufanikiwa katika nyumba yako. Kuta zinapata amani, maana yake haziwezi kubomoka zikakuangukia. Mafanikio yanafuata. Ukiona mtu aliyefanikiwa alikuwa na amani, kwa lugha ya Kiingereza inaitwa peace of mind. Amani ni tunu kwa mtu, ni tunu kwa taifa, ni tunu kwa kanisa. Kipindi kile cha migogoro ya makanisa, makanisa yaliyopigana sana ni ya kirokole. Vita ilikuwa kwenye makanisa ya kirokole. Wananyang'anyana viti, wengine wanachukua misalaba, wengine wanachukua madhabahu na kadhalika. Ilikuwa ni aibu, na ndio chanzo cha watu kudharau wokovu, kwa sababu walokole huwaga hawatumiagi akili, kwa sababu hawana amani katika mioyo yao. Tunataka kuliona kanisa lililotulia, lina amani na mfalme wa amani analitawala, na shughuli za kujenga ufalme wa Mungu zinaenda. Tukikosekana amani, kukawepo na vita, ina maana kwamba hakuna barabara itakayojengwa, mazao hayatasafirishwa, viwanda havitafanya kazi, maduka hayatafunguliwa, watoto hawatasoma, makanisa hayatakuwepo. Tukiombea amani, shughuli zote na maisha yanaendelea. Baraka za Mungu zinakuwa juu ya watu, maanake ni wamoja, na mahali walipo na umoja ndipo Mungu anaamuru baraka zao. Mafanikio yako yatakuwepo katika nyumba yako kwa sababu kuta zako zimepewa amani. Amani ikulinde, amani ikae ndani ya kuta zako, amani ikae ndani ya kanisa lako, amani ikae ndani ya moyo wako, amani ikae ndani ya taifa lako. Biblia imesema hapana amani kwa wabaya, na wabaya wapo. Ndio maana Mungu ameumba siku ya ubaya kwa wabaya. Nao wabaya hatuwezi kuwaua wakaisha. Huwezi ukasema nitawaua wabaya wote waishe. Wanazaliwaga kwa sababu ni roho za machafuko. Sisi hapa tumeshinda ile migogoro ndani ya kanisa letu kwa sababu hatunaga vikao vya kupingana, vya kubishana. Mkiwa na majadiliano ya muda mrefu na watu wanatafuta maslahi yao binafsi, vita lazima iwepo. Kipindi kile makanisa yale mawili yanagawanyika, nilikuwa Tabora. Kwenye makanisa hayo walikuwa wanajeshi, polisi, wote waliingia. Lakini palipotawanyika, walipoanza kugombana, wanajeshi wakaanza kutetea upande wao. Hilo ni taifa. Kama mwanajeshi anaanza kurusha mateke na magumi na kutupa maviti nje, kila mtu achukue chake mapema, ni utovu wa nidhamu na utovu wa heshima kwa Mungu tunayemtumikia. Kanisa linahitaji litulie, liwe na amani, na familia ziwe na amani na utulivu kwenye nyumba. Kwenye miji yetu tunayotoka, tuambukize wengine wasiokuwa na amani. Mimi nikija na amani na wewe na amani pia. Tutamleta mfalme wa amani katikati yetu, atatuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Turudie ule mstari wa 22, 122. Kwa ajili ya mstari wa 7. Amani na ikae ndani ya kuta zako Na kufanikiwa ndani ya majumba yako. Yaani ukiwa na majumba 10 yote yawe na mafanikio. Kwa sababu amani ikae katika kuta za nyumba yako. Amani ikae katika mipaka ya nchi yetu. Amani ikae kwa viongozi wetu. Amani ikae kwa vyombo vya umma na vyombo vya usalama. Amani na ikae kwa wanasiasa. Amani na ikae kwa watumishi wa Mungu. Amen. Umeona maombi hayo? Kuta zako zitakie amani. Sema, kuta zangu nitazitakia amani. Mstari wa 8. Kwa ajili ya ndugu zangu na rafiki zangu nasema sana, amani ikae nawe. Kumbe na ndugu zako amani ikae nao. Kama kuna mahali watu walikuwa wamepanga kuparurana, kugombana, kupigana, kumwaga damu, hiyo damu imwagike ya kunguni, isimwagike ya mtu, na imwagike ya wajomba zao na babu zao. Twende Zaburi 147 mstari wa 14. Ndiye afanyaye amani mipakani mwako. Unaona? Mungu ndiye afanyaye amani mipakani mwako, kati yako na jirani yako. Amani watangulie. Amani ikae katika mipaka yako. Usivuke mgogoro, visivuke vita. Hamjapenda hiyo? Hamjapenda eh? Amani ikae wapi? Mipakani. Hamjapenda naona. Mmependa hamjapenda? Ndiye afanyaye amani mipakani mwako, akushindiaye kwa unono wa ngano. Upeleka amri yake juu ya nchi, neno lake lapiga mbio sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu anayetoa amani na kusababisha mipaka yako iwe na amani, ndiye anayeshibisha nchi kwa unono. Palipo na amani watu hula na kushiba, lakini kama hakuna amani watu wanakimbia. Nakumbuka kipindi cha Idi Amini, mimi nilikuwepo, wengine mlikuwa mjazaliwa. Siku hiyo nilikuwa naenda shule majira ya alfajiri. Idi Amini akarusha mabomu, Idi Amini akarusha madege. Mimi ndege inapiga bomu linaanguka kama hapo barabarani, mimi ndio nakaribia kufika. Kijijini nilikolelewa lilipiga mabomu matatu, na kule porini nilikuwa napita naenda shule nilikuta bomu. Wamama walibeba mbwa wakaacha watoto wao. Amekuja kufika kambini kwa wakimbizi, kabeba mbwa, mtoto kamwacha. Sio mambo ya kusimuliwa kama hadithi kukuchanganya. Wamama walisahau watoto wao wakabeba mbwa, na mbwa naye analia kama mtoto. Wamama wanashangaa, tumeacha watoto, unarudije? Kumbe pasipo kuwepo na amani kwenye vita, akili haifanyagi kazi. Angalia mtu asiyekuwa na amani, majibu yake mshari mshari, mkatili mkatili, haambiliki, hafanyi chochote, hata kuoga haogi. Nakwambia kwa mimi nakunukia. Walibeba mbwa. Tunataka amani. Tuwabebe watoto wetu nyongani, tunyonyeshe watoto wetu, tuwalee waume, mwalee waume zenu. Aha, kukiwa na nini?
Ukiwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa yako ikiingiliwa inakuwaje? Kaingia kiguna njia. Ukifika nyumbani matusi yanaanza, unatukanwa. Na wewe mwanamke gani? Muone matiti yanavaa kanda mbili. Unakosa amani. Unakonda. Ndio unaona wakina mama wanaugua vidonda vya tumbo kwa sababu mambo ni mengi. Familia zimejaa machafuko, maneno makali, matusi, matukano. Naitwa kenge, naitwa ngedere. Wakati mnapendana ulikuwa unaitwa sweet baby. Nanyi mnajua kubebishana. Siku mkikasirikiana mnaitana ngedere. Amani imepotea. Tunaombea amani. Hata kama hutaki, uliombea amani nyumba yako, uiombea amani kanisa lako, uombea amani taifa. Tuombee taifa hili, lina mgawanyiko mkubwa sana kidini, kisiasa. Tunasigana, tunajifanya tuko pamoja, lakini tukishaachana tunaanza kusemana vibaya. Kitabu cha Ayubu sura ya 25. Kitabu cha Ayubu sura ya 25. Ayubu sura ya 25. Ayubu sura ya 25. Mstari wa pili. Enzi na hofu zi pamoja naye, hufanya amani katika mahali pake palipoinuka. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nirudie ule mstari, maana hapa watu wanapiga simu utafikiri hawajui kama leo ni siku ya Ijumaa. Enzi na hofu zi pamoja naye, hufanya amani katika mahali pake patakatifu palipoinuka. Umeona maneno hayo? Dominion and fear are with him. He makes peace in his high places. Mahali palipo inuka. Mungu ndio mfalme wa amani. Amani hailetwi na wanadamu. Amani ni Mungu na amani inaletwa na Mungu. Tuombee taifa letu amani. Lazima, yaani hiyo ni lazima. Uombee familia yako amani. Maana kwenye familia hatupendani. Kati ya ndugu na ndugu hatupatani, hatupendani. Kanisani kuna watu wasiowapenda wenzao, hasa wenye vipawa, wenye karama, wanachukiwa. Wachungaji na wachungaji, mchungaji mmoja akimzidi mwenzake, akanunua kagari, akajenga ka kanisa ka watu 100, tayari ataitwa Freemason, mchawi. Upendo umeenda wapi? Mahali hapo huwezi kuona upendo, mahali hapo huwezi kuona amani. Unapoanza kumwonea mwenzako wivu, kijicho, husuda, ushindwe kwa jina la Yesu. Amani ya Mungu ikutawale. Mwache ndugu yako ainuke, ainuliwe, maana yake nyota inang'aa. Na wengine wanafungwa wasiolewe kisa wazuri. Mtu anakuangalia kwa jicho la inda, la husuda. Huyu naye analinga, muone kiatu chenyewe anatembea kama bata, wewe uliwahi kukivaa. Tulia. Acha husuda, acha wivu. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba, acha wivu. Mnaukumbuka eh? Nyie hamsikilizagi nyimbo. Mimi huwa nasikilizaga. Bwana Yesu asifiwe. Amani ni tunu kwa familia, ni tunu kwa taifa. Zaburi 35 mstari wa 27.
Washangilie na kufurahi wapendezwao na haki yangu. Naam, waseme daima, atukuzwe Bwana apendezwaye na amani ya mtumishi wake. Ala, kumbe kuna amani ya ukoo, familia, kanisa, taifa na ya mtumishi. Mtumishi wake akiwa na amani, Mungu anapendezwa na amani ya mtumishi wake. Na wewe Mungu akupe amani yako. Hamtaki eti? Hamtaki eti? Mnataka vita? Watakutoa meno. Ngoja niwasimulie. Mtu mmoja alikuwa anafanya kazi na mke wangu. Sasa mume wake alikuwa ni kandarasi. Sasa unajua makandarasi kipindi hicho walikuwa na pesa. Sasa akapendwa na mfanyakazi mwingine wa ofisi nyingine. Yule mdada akajua, nafikiri alikuwa Mungoni, kamfata yule binti. Kwa nini unachukua mume wangu? Akamuuliza, mimi nilimuita, sasa alikuja mwenyewe, na kama ungekuwa nacho asingetafuta cha kwangu. We, wakashikana. Lile lilikuwa na nguvu, limeshiba, kenyewe kajanja, kakashika mdomo, kakatafuna mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Alimng'ataka mdomo mpaka leo ni kilema, kisa mwanaume. Mwanaume alishafariki. Huyu aliyegombana akang'ata mwenzie alishakufa. Hivi wewe ukagombe mwanaume au ukagombe mwanamke? Uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ningekuwa namfuataga mke wangu kazini kila saa, jamani msimpende mke wangu. Leo hayupo, singekuwa naonekana kama taira fulani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua maisha ya mwanadamu ni siri ya Mungu. Kama Mungu amekupa mume, mlinde kwa maombi tu. Mlinde kwa maombi. Hata ukikuta simu yake imeandikwa baby, kwa kuwa mume wako ni baby kweli, ndio maana hata nguvu za kiume hana. Maana mtoto mdogo hawezi kuwa na nguvu za kiume. Anaitwa baby. Asali. Asali inaweza ikawa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Usifuatilie mambo yatakayokuja kuumiza moyo wako. Usifuatilie mambo yatakayokuja kuiba amani yako. Muamini mume wako, muamini mkeo. Mungu ndiye anajua siri ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kumfatafata mke wako sio kwamba unampenda. Ni wivu utakao kugharimu na unaweza ukauawa. Kwa hiyo dada aling'atwa mdomo akawa mlemavu. Wakaushona, lakini unaonekana kabisa umepungua. Jamaa aliumeza. Mgombania kafa. Sasa nani mjanja? Aliyeng'atwa au aliyeng'ata? Aliyeng'ata, si ndio? Kielele chako. Tulia. Muamini mume wako, muamini mkeo. Usifatefate na kutafuta matatizo. Hayo ni matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Pressure. Ukiona mtu anakufa kwa pressure ni mambo madogo tu. Kakosa amani na mmewe, kakosa amani na mkewe. Ulale usingizi eti wamemchukua. Wanawauliza, ukiona unapewa kufuli na funguo. Eti wa baba mlipewaga kufuli na funguo. Unaambiwa wewe chukua. Basi wewe chukua, amini hivyo hivyo.
Cha kutafuta matatizo. Sitafuta matatizo. Matatizo yanaua. Zaburi 37 mstari wa 27. Jiepue na uovu, utende mema na kukaa hata milele. Jiepue na nini? Na uovu. Twende mstari wa 37. 37. Umwangalie sana mtu mkamilifu, umtazame mtu mnyofu, maana mwisho wake mtu huyo ni amani. Mwangalie sana mtu mkamilifu, umtazame mtu mnyofu, maana mwisho wake mtu huyo ni nini? Amani. Mkamilifu, mnyofu, mwisho wake amani. Bwana Yesu asifiwe. Amani kama nilivyosema ni zawadi tumepewa na Mungu. Huwezi kuwa na afya bora kama mwili wako umejaa mikanganyiko, migogoro. Jana nimewambia mihemko na hisia kali ni sumu inayoua afya ya mtu. Lakini ukiwa na amani unastawi. Hata kuzeeka kunaletwa na misukosuko. Ukishakuwa na misukosuko, unaamka huyu anakuletea kesi ya msiba, kesi ya magomvi, kesi ya nini, unakonda. Lakini kama unanipa taarifa njema, habari njema asubuhi, unanisalimia, unasema tumepata mshiko mgao, na wewe nakurushia shilingi 10,000 na wewe kanywe soda. Hii, sina mimi najisikia amani, si ni kweli? So naamka asubuhi unaanza kuniambia misiba imetokea, watu wamekufa, ulete mchango. Unaninyima haki yangu ya kustarehe. Bwana Yesu asifiwe. Muangalie mtu mkamilifu, muangalie mtu mnyofu, mwisho wake ni nini? Kila mtu anahitaji kuisha au mwisho wake kuwa ni amani. Amani ni muhimu sana. Zaburi pia 72. Zaburi 72 tutaenda kuomba. Zaburi 72 mstari wa 7. Siku zake yeye mtu mwenye haki atastawi na wingi wa amani hata mwezi utakapo koma. Umeona? Mwisho mpaka mwezi ukome, amani yake inakuwa juu yake. Amani iwe juu yako mpaka mwisho wako iwe nini? Angalia watu washari washari, hawapendwi wala hawapendeki kwenye maisha yao. Kila mtu anawaona kama nuksi, kama mkosi. Ukikutana na mtu mgomvi barabarani, unatafuta njia ya kumkwepa. Ni kweli sio kweli? Mtu mtukutu ukimwangalia unaona huyo ni kama nuksi. Umekutana na chatu, unajitahidi kumwepuka. Zaburi 85 mstari wa 8. Na nisikie atakavyosema Bwana, Mungu Bwana, maana atawaambia watu wake amani, naam na watumwa wake pia, bali wasiurudie upumbavu tena. Kwa hiyo Mungu akisema amani, upumbavu unaondoka, usirudi kwako. Tutaomba sana leo, tuiombee taifa la Tanzania amani. Hamjajua tu kuna mambo mengi yamekufa. Shughuli nyingi za kiserikali hazifanyiki.
Siasa sasa hivi watu wanaogopa, wanaogopana. Makanisa na yenyewe na wao wanaogopa. Tukisema tutachapwa. Hamna nini? Amani. Tunataka nini? Taka nini baba? Amani. Sema nataka amani. Amani ni muhimu. Sema amani ni muhimu. Amani ni nini? Muhimu sana. Ni kitu cha muhimu sana katika mambo yote. Katika mambo yote. Kabla ya fedha, kabla ya pesa, kabla ya chakula, amani. Nini? Mstari wa 10. Fadhili na kweli zimekutana, haki na amani zimehusiana. Kwa lugha nyingine anasema zimebusiana. Kubusiana ni kukutanisha midomo. Nani aliwahi kubusiwa? Haki na amani zimefanyaje? Zimebusi. Ni vitu vinavyokwenda pamoja. Ni vitu ambavyo vimeambatana. Haki na amani vimebusiana. Na wewe leo akakubusu kwa amani. Mnakujaga kukutana na waambia mwa mwa. Wakubusu kabisa. Mwa. Asante. Nasikia kama moyo kakaa vizuri. Toka umeolewa hawajawahi kukubusu hata siku moja. Leo akakubusu, kapige mswaki. Si ni kweli? Wanasikiaga kwa mwemezi, haya busu la upenda mwa. Sasa kafanyiwe haki na amani vibusiane. Mume wako awe haki, wewe uwe amani. Mbusiane. Maana yake mkumbatiane, mridhiane, mpendane, mbebeane mizigo, mchukuliane ili maisha yaendelee. Amen. Ako kasomo. Kanini? Kasomo. Kitabu cha Isaya, tutamalizia Isaya 55, Isaya mstari wa 9. Baadaye tumalizie Isaya 55. 55, 57. Sikiliza. Mstari wa 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wake wa kifalme uko mabegani mwake. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe katika kiti chake cha enzi cha Daudi na ufalme wake. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, anaitwa Mfalme wa Amani, na amani yake haitakuwa na mwisho. Na leo tunatamka amani isiwe na mwisho. Iwe na mwisho, isiwe na Zaburi Isaya 57 mstari wa 21. Biblia inasema hapana amani kwa wabaya, asema Bwana. Lakini ule mstari wa 20 anasema bali wabaya wamefanana na bahari iliyochafuka, maana hawezi kutulia. Unaona, jana tumeomba utulivu. Wasiokuwa na amani hawatuliagi, watahama makanisa yote. Sijui huko wanakokimbilia kuna usalama? Nao ulikokimbilia, je, na wao wana amani?
Haya, waliotoka wakaenda mahala walikofunga kanisa ilikuwaje? Si ulikimbilia huko? Unafika tu ni kama wewe ndio umebeba nuksi. Kanisa linafungwa, wewe ndio mwenye kichwa kibaya. Hapana, hapana amani. Kwa nini? Utulie. Ufanyeje? Tulie. Si tujifanyie kazi, tumalize ujenzi, tujenge mashule, watoto wasome, tutengeneze kanisa liwe zuri, na ikiwezekana tupate hela tuweke viyoyozi na tununue vyombo vizuri. Hatutaki vita, taka amani. Ukija nyumbani kwangu ukute pametulia, utafikiri hamna watu. Najiangalilia kideo changu, ikifika saa 7 nile chakula vizuri, nilale, nisikie kiki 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 kiki. Sitaki makelele, nataka na wewe uwe na amani nyumbani mwako na kuta zako. Amani kuanzia Kagera mwisho wa nchi mpaka Mtwara, mpaka Songea, mpaka Arusha, mpaka Tanga kule Horohoro, iwe amani. Dar es Salaam bahari kuwe na nini? Yaani nchi yatamiwe kwa amani.